Ubora ama tunasema kwa maana vile kujituma, wachezaji wameweza kufunga goli dakika za jioni, lakini miongoni mwa mechi ngumu ambazo walikutana nazo ni pale CCM Liti, Singida dhidi ya Singida Black Stars.
Yeah.
Pengine yani kwa upande wako unaposema yani unachokihitaji effort gani zaidi ambazo zionyeshe zaidi ya zile kwenye mechi ngumu tumeona wakiweza kuziamua?
Ugumu unazungumzia ni ugumu upi?
Sasa timu kama ile sio uwezo wa Simba. Hata tulivyocheza na kina Vlavo sio uwezo wa Simba. Simba ni kubwa. Simba imeifunga Al Ahly. Simba imewatandika, imeipiga AS Vita ikiwa imewaka nyumbani kwao. Simba tumecheza na Pamba tia tia maji mpaka tumepata ushindi. Wa Mashujaa sio hadhi ya Simba. Simba ni kubwa. Unapoliongelea Simba unamuongelea tembo.
Okay.
Ni mkubwa ndani ya sehemu yake. Sasa unapokwenda kumkutanisha na swala alafu ukasema kwamba kaoneka hakuna. Unanielewa hiyo? Kwa usimlinganishe Simba na swala. Mashujaa ni swala. Unanielewa? Pamba ni digidigi, ni nani, ni sungura kwa Simba.
Okay.
Unanielewa? Anamla hana hashibi. Sasa mzinganishe, usinoe panga ukakata mabua ukaisifia upanga, upanga huu nimekata bua, nimefyeka migomba, hiyo haipo. Simba ni kubwa, ikutane na vitu vikubwa ionyeshe ukubwa wake.
Sasa si ndio timu ambazo zipo hizo katika ligi kuu?
Ndiyo sasa hata zipo, mchukulie Simba ukubwa wake. Yule ni mtu ambaye anakutana naye Simba kwa wachezaji alionao anamlalua tatu. Pamba huyo anapigwa, sio watu waseme Simba sio kabebwa. Kwa nini ubebwe? Onyesha. Onyesha watu wanavyokimbia, watu mikimbio yao ni vijana kapewa wasahihi. Onyesha mikimbio, onyesha mashuti.
Kwa hiyo we hauna imani na namna ambavyo timu yako inapata matokeo?
Sina imani nzuri, yani ile kutembea kifua wazi ni kuwa naringa Simba ya kina Miquissone ikiwepo kwamba na uhakika nitasawazisha, sio naanza kushika moyo wangu pressure. Sio kwamba tusipende kusifia kitu ambacho bado hakijaiva. Sema hili papai bado bichi, likae wiki mbili litaiva, utakula.
Sasa Mwenda hapo umeona shida ya Mwenda, kitu ambacho nashindwa kumuelewa ni kitu kimoja. Sawa. Wachezaji hawajitumi au wanarudi kwenye point ya Wastara kwamba bado timu haijaunganika. Hiko ndio kitu ambacho Mwenda anashindwa kukuweka sawa. Yaani nashindwa kukuelewa hapo.
Wachezaji wako vizuri, ni mtengeneze hivi, sijui kwenye mazoezi anavyofundisha. Mtu wa kwanza, ndio maana nakurudia kukwambia kitu kingine.
Tunarudi tena.
Timu inapovurunda, mtu wa kwanza kufukuzwa ni coach.
Sasa umeona nilimuuliza
Hawafukuzi wachezaji. Sasa anapowafundisha anawafundisha vipi? Anawaelekeza sijui.
Yes.
Ndio maana nikakwambia mtu kama Ateba, ndio maana sisi umeona hata mechi tuliocheza na mpaka watu wanasema mbona timu haingii kwenye 18? Watu wanakukuta mpira afu wanasimama, watu wafungui kukimbia. Mpaka kocha anawaambia anawasindikiza. Sijui ndivyo walivyofundisha. Sasa unapolinga kama na ngoma kwamba bado ngoma ni kiungo, ni mlaini, anataka apewe pasi yeye ndio apige pasi, lakini sio apokonye mpira. Unanielewa hiyo? Sasa Yanga wanapokonya mpira. Yanga heri ya kuchezea rafu lakini achukue mpira. Kwa hiyo baadhi kama wangekuwa wanajituma kama Kibu Dennis, wakina Ateba wanavyojituma, Simba ni moto. Ile kwanza ina wachezaji wadogo, ina wachezaji vijana, tunatakiwa tuwaonyeshe sasa vitu. Bado ile Simba ya kuonyesha jasho, jasho kweli kwamba wote wametoa jasho, bado.
Sawa.
Mimi physical bwana, mimi mwalimu nimekwenda darasani. Kwa ukibishana na mimi napokuangalia mikimbio yako, niliwakataa wakina Fred, nilikwambia sio wakina Jove, na watu wamekaa kwenye jukwaa la Azam, Fred, Fred funga funga yupi?
Haya.
Amedumu. Nikakwambia kina Saido alishapitwa na wakati. Mambo yale yamerudi. Ndio ambayo nilikuwa nasema na wakaja kuyakubali. Sasa usisifie kwa sababu wewe unaweza kusifia, wewe ni shabiki, mimi nimekaa darasani kabla sijawa coach, ni physical trainer, kukuteni mwili wako kwanza uwe fit ndio uweze kufanya mchezo husika. Uwe boxer lazima kwanza uwe na fitness. Fitness inapatikana kwenye mwili. Tena utimamu wa misuli, utimamu wa moyo, utimamu wa mapafu, hapo uko fit.
Sasa kocha hapo, yani kocha hapo
Unanielewa? Unaweza kutengeneza misuli hauna pumzi kuhema.
Sawa.
Unanielewa hiyo?
Liweke sawa.
Ukatengeneza misuli tu. Unafanya mazoezi sehemu ndogo, umejenga misuli yako, lakini mapafu yako hayawezi kuhimili dakika 90. Unanielewa bwana mdogo?
Sawa, huyo ni Yusuf Mwenda PT wa zamani wa jeshi akiweza kuzungumza kuhusiana na kikosi chake. Anasema Simba ndiyo inashinda, lakini inashinda kwa namna gani? Simba si ya kuilinganisha na Mashujaa. Na Nsajigwa, tuende sasa katika mustakabali ama kuitazama mechi ya kesho, Simba ugenini dhidi ya Tabora United. Tabora wamejizolea umaarufu hivi sasa kutokana na kutoa vipigo kwa timu ambazo zinawania ubingwa wa ligi kuu ya kanda Na Tanzania bara. Kwa upande wa Simba waliepuka kikombe hiko kwenye mechi ya kwanza, walishinda idadi kubwa mabao. Hivi sasa wanakwenda kukutana na Tabora katika mzunguko wa pili, Tabora ikiwa imewaka. Tutarajia kuona Tabora ikiendelea kuonyesha maajabu ama kama ambavyo wamesema mzee Mwenda, kwa maana Simba anaweza kushinda na timu yote ya ligi kuu hapa Tanzania.
Yeah, kwanza ni mechi nyingine tofauti kabisa na ambayo Tabora ishawahi kucheza tangia msimu huu umeanza. Ni mechi nyingine ambayo haifanani na mechi yoyote. Umegusia kitu kwamba Tabora imewaka. Lakini unaweza ukapiga mahesabu Tabora hiyo iliyowaka mara ya mwisho ilicheza lini mchezo wa kimashindano. Na karibia mwezi wa pili sasa tunautafuta ngia wacheze. Ni muda mrefu sana, kwa hiyo unaweza ukapata picha kwamba bado hakuna uhakika moja kwa moja kwamba kile ambacho tulikiona kipindi kile mpaka muda huu bado hapa kwenye ile hali. Ulikuwa na rekodi nzuri, mchezo 7 ishinda 5 akasale 2, ilikuwa ni rekodi nzuri sana ambayo alikuwa nayo na ambayo haikuja kwa bahati mbaya, ilikuja pia kutokana na nyota ambao alikuwa nao kwenye kikosi. Kwa mfano mmoja ya watu ambao walikuwa wanashinda sana ile michezo alikuwa ni golikipa wao Masalanga, alikuwa anafanya save za maana sana, lakini mabeki wao wakati Andy Wikoko, Kevin King Pemba, pembeni huko kina Said Mbati, kina Fari Ondongo walikuwa na defense moja ya maana sana ambayo ilikuwa inaweza kufichiana makosa. Kuna muda unakuta Kevin King Pemba amefanya kosa lakini Andy Bikoko na clear. Ukija katikati ya uwanja kina Morris Chukwu, Nelson Munganga walikuwa wana partnership nzuri sana. Moja ya kitu ambacho Morris Chukwu alikuwa anaioffer Tabora United ni uwezo wake kupiga pass ndefu. Unajua Tabora ukiangalia michezo ambazo wameshinda dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam, walikuwa wamiliki sana mpira. Walikuwa na matukio machache sana ya counter attack, lakini tayari mipira mirefu. Unakuta kwa mfano moja ya goli ambao waliwafunga Azam ulikuwa ni mpira mrefu ambao ulipigwa kwa Morris Chukwu. Morris Chukwu aliupiga kwenda kwa Makambo. Makambo ana faida ya kimo, ana faida ya mwili. Kwa hiyo Morris Chukwu alivyotazama pale katikati ya mabeki wawili wa Azam, kina Yoro Diaby, alijua kabisa wale kwenye eneo la kimo anawazidi. Lakini pia kwenye eneo la physical battle yeye ni mzuri na akafanikiwa kuwin ile mpira akafunga goli. Kwa hiyo ndio zilikuwa moment ambazo mara nyingi Tabora alikuwa anazitumia bila kumsahau pia Offen Chikola. Sasa tunaenda kwenye hii mechi ya Simba, utofauti uko wapi kwenye kikosi cha Tabora United? Wale nyota ambao walikuwa wanaamua matokeo moja kwa moja hawapo. Masalanga ameondoka, si ndio? Morris Chukwu ambaye alikuwa muhimili eneo la kiungo hayupo hivi sasa. Ameenda, amerejea kwao Singida Black Stars. Ukija eneo la ushambuliaji, watu ambao wamechangia almost magoli 15 kwa upande wa Tabora United.
Ndio.
Yakuba Soni ambaye ana majeraha ya goti mpaka hivi sasa bado ni 50 kwa 50, inawezekana kacheza au asicheze. Lakini pia Riti Makambo ana katazo za njano, huu ni uhakika hatocheza. Kwa kuondoka kwa wachezaji watatu au kutokuwepo, hii ni ishara tosha ambayo inaleta hofu kidogo, kwa sababu hawa ndio wanaonyesha kuwa muhimili. Inawezekanaje mwalimu au atakuja na mtu gani ambaye ataziba mapengo? Hiyo ni swali lingine mpaka tuone mechi. Kwa mimi nikiangalia mazingira ya Tabora tangia mara mwisho wanacheza mechi yao ya mwisho dhidi ya Coast ambayo itoka sare mpaka hapa, kuna tofauti mkubwa sana wa kikosi. Ukirejea kwa upande wa Simba, wao hawakuwa likizo kwa sababu kipindi ligi imesimama walikuwa wanaendelea michezo ya kimataifa. Kipindi hicho ndio ambacho Elie Mpanzu alikuwa anapata nafasi za kucheza kwa sababu muda mrefu alikuwa hatumiki kwenye mechi za kimashindano. Kwa ile hali ya kupata match fitness, kutengeneza chemistry nzuri na wachezaji ambao anacheza nao aliipata kwa muda huo. Ndio maana unaona kadri unavyozidi kwenda ni kama ana catch up na wenzake. Kwa ndio huo tofauti ambao upo kwamba Simba wao walikuwa wanaendelea kucheza na timu yao ikaendelea kuimarika. Lakini kwa upande wa Tabora United timu ilikuwa haichezi kwa muda mrefu na kuna baadhi ya nyota wameondoka. Ndio maana mimi siwezi nikajiamini sana kwamba niwape nafasi moja kwa moja Tabora kushinda. Naamini baada ya mechi mwalimu atakuja na kitu gani kingine ili kureplace yale mapengo ya watu ambao wameondoka. Inawezekana ndio katupa picha tofauti, lakini mpaka hali hivyo, mpaka muda huu Simba anaingia akiwa na faida kubwa sana kushinda huo mchezo.
Mpaka hali ilivyo muda huu Simba ndio ana nafasi kubwa na faida kubwa kushinda mchezo, na endapo akishinda Simba ataendelea kujiweka sawa katika msimamo wa ligi kuu. Yaani Tabora amekuwa ikitoa vikwazo. Endapo Simba sipopata kikwazo hiki, tumpatie Simba nafasi ya kutoa ubingwa katika msimu ama bado mapema?
Bado akishinda sina inakuwa bado alama moja ndipo Yanga pia naye akishinda. Yes, kuna michezo zaidi ya huu utakuwa ni mchezo wa 16. 14 mbele.
Timu gani?
Ni michezo mingi sana ambayo ubingwa unaweza ukaamuliwa huko mbele.